Masuala yanayofungamana na ripoti ya rais ama mabadiliko ya rais kunradhi. Shule ya upili ya wavulana Nambale kaunti ya Busia imelenga kusajili 100% ya wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza shuleni humo kwenye zoezi ambalo linaendelea kote nchini. Mwandishi wetu Robert Malala alipata muda mwafaka na kutangamana katika zoezi hilo.
Kulingana na naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo anayeongoza zoezi la usajili huo, Arthur Aliwa, tayari wamesajili zaidi ya wanafunzi 180 katika siku ya kwanza, huku akionyesha imani kuwa wataafikia idadi ya wanafunzi 400 ambao wametengewa nafasi na serikali kuu.
Leo ni siku ya kwanza ambao tumewasajili watoto 170 kwa kidato cha kwanza. Matarajio letu kama shule ni kusajili watoto 400 kwa mwaka huu, kwa sababu mwaka jana watoto 368 walituachia na tuko na nafasi ya watoto 400. Wengi wamekuja, so wazazi wako na upungufu moja mbili, lakini tunasaidia wengi waingie.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Charles Hongo amesema kuwa hali hiyo imechochewa na matokeo mazuri ambayo shule hiyo ilisajili kwenye mtihani wa KCSE mwaka jana, ambapo waliibuka watatu katika kaunti ya Busia nyuma ya shule za upili za wavulana za Butula na Sigalame.
Kwa kweli nimeona wamekuja kwa wingi sana na tuko tayari kupokea hao vile tuliweka mkakati. Tuko na enough classes na walimu wako tayari kuwashughulikia. Hakuna mwanafunzi amerudi nyuma ama amerudishwa nyumbani. Kila mwanafunzi ambaye ameingia katika hii shule tumepokea na tumeweka kwa darasa vile serikali ilikuwa inataka. Hata wale ambao walikuwa na shida ya uniform, ambao walikuwa na shida ya karo, wote tumewaingiza na tuko na furaha kuwapokea. Mwaka uliopita tuliwahi kupeleka wanafunzi 164 university direct, na ni shule namba 3 katika Busia County na tena namba kwanza kwa wale ambao walipokea alama ya A. Naweza kusema kwamba naona hii namba ya wanafunzi itakuwa mingi kuliko hapo awali.
Aidha, mkuu huyo ameongeza kuwa licha ya shule hiyo kupata idadi kubwa zaidi ya wanafunzi mwaka huu, wana uwezo wa kuhimili idadi zaidi ya ile iliyotengewa na serikali kuu iwapo wataongezewa.
Wanafunzi wa kidato cha nne ambao walitoka hapa juzi walikuwa karibu 400, na wale ambao tumepewa na serikali hii miaka pia kwa kidato cha kwanza pia ni 400. Kwa hivyo ni kama replacement tu. Facilities iko katika classes, na mimi tuko na walimu ambao wanaweza kuwashughulikia watu vilivyo. Na pia katika mabweni naweza kusema kwamba tuko na dormitories ya kutosha.
Baadhi ya wazazi ambao walizungumza na kituo hiki wameelezea kufurahishwa na mipangilio ya Wizara ya Elimu, ikiwemo kupunguza karo ya shule na mahitaji mengine kwa wanafunzi.
Kwa hivyo tunashukuru sana, hatujaona ubaya wowote kando na delaying, mambo imeenda sawa sawa. Alipata alama 347. Nimlete hapa, nilitafuta evidence ama ushahidi ama umaarufu wa shule, hakika nikaona ya kwamba Nambale Boys inastahili. Tunashukuru tu kwa hiyo, ni Mungu atujalie tupate kidogo kidogo venye wanaturuhusu kulipa kidogo kidogo tulipe.
Natoka Matayos, mtoto anasoma, alikuwa anasoma Ibero Primary School. Hata mtoto nimefurahia. Service yao ni nzuri, masomo anaeleza vizuri, watoto wanaendelea na masomo vizuri. Kwa hivyo nimeamua kuleta mtoto hapa sababu ya shule yetu kupromote iwe kwa standard ya juu, badala ya kupeleka watoto Nairobi. Nimeona ni nzuri sana, wamepunguzia school fees, ingalau ni ya kununua, lakini mambo ya school fees sio mbaya. Huyu mwaka amekuwa mzuri sana.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia. Kwenye swala lilo hilo la elimu na kusajili wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza, zoezi la usajili wa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza katika shule ya wasichana ya sekondari ya Lugulu lilikumbwa na hali ya sintofahamu. Mwanahabari mwenza Naomi Kasuti aliitilia taarifa hiyo sauti tuliyoipata kwa hisani ya Mwanagenzi kutoka kaunti ya Bungoma.
Katika shule ya sekondari ya Kamusinga, mwalimu mkuu aliomba wazazi kuwaleta wanafunzi kwa awamu kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi waliofika kujiunga na kidato cha kwanza. Kufikia alasiri, idadi ya wanafunzi ilikuwa 350.
This morning we started receiving the Form 1s. The first group came at around 5:45, and we started assisting them in the process of admission at 8. So far, at around 2, we had processed 200 students as far as admission is concerned. There are still many others who are still waiting for the admission. We expect by the end of today, we'll have admitted 350 students. Our expected number is 430 students, and before Friday, I'm sure we shall have admitted all of them.
Katika shule ya wasichana ya Lugulu kulikuwa na hali tete baada ya mwanafunzi aliyetolewa kwenye orodha ya kidijitali na mzazi wake kutaka kujiunga na shule hiyo bila barua rasmi.
Of admission, the first stage being the confirmation of the calling letter, and then thereafter we went on to the careers desk where the students are given the stream and then given the subjects that they need to take, the elective subjects. Up to that point, our students were then ready to meet their class teachers who are going to be their foster parents for the 4 years they'll be in school. We had 8 class teachers in total. After the class teachers desk, they were to meet the guiding and counseling department where their personal biodata is taken.